Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala Muhammadin wa ala alihi wa ashabihi ajmain, amma ba'd. Ndugu zangu wa Nadua Online TV, leo nataka nikufundisheni njia nyepesi kabisa kwa wale ambao wamefanyiwa uchawi wa kifungo, wamerogwa mambo yao, kila wakienda basi wanajikuta wako pale pale. Naam. Vifungo vinaweza ukapata dalili nyingi, haswa unaweza ukalianzisha jambo linataka kwenda sehemu fulani, basi unashangaa lile jambo limekwama. Ama muda mwingine vifungo unaweza ukajikuta wewe ukitamani kufanya jambo lazima litokee jambo fulani ili liweze kuwezuka lile jambo lisiweze kutimia. Lakini katika ndoto unaweza kujikuta unaota haswa kuona miguu yako mizito. Sasa unatamani kukimbia, unatamani kupanda kitu, basi hali inakuwa ngumu katika ile eneo, basi ujue hiyo miongoni mwa dalili za vifungo. Sasa njia nyepesi kabisa ambao wanawachuoni mbalimbali wametuhusia tuifanye ni kutumia Surati Nas na Surati Al-Falaq. Ndugu zangu, yapaswa ufahamu vifungo vingi kabisa duniani vipo 11. Kwa hiyo asilimia nyingi tumezoea, wengine wanafungua 7, wakachukua kindu zile wanazifunga 7, wanachukua nazi, wanachukua yai. Lakini yapasa kama unaweza kupata nazi 21, basi tumia nazi 21. Ingawa kinaa yake kabisa kuna watu wanatumia mpaka nazi 49. Shakuona mtu anatumia nazi 49. Wapo hawa watu. Sasa utafanyaje wewe ukitaka kujifungua mwenyewe mambo yako yaweze kwenda vizuri kwa uwezo wake Allah Subhanahu wa Ta'ala? Watu tumefungwa kwenye mambo yetu. Unashangaa mtu ana elimu nzuri, lakini kila anapoenda kuomba kazi kumekuwa mtihani. Sasa nenda kachukue kindu au hata kamba yoyote ile unaijua wewe mwenyewe ambao unaweza ukaifunga, kisha ukiivuta tu hivi itafunguka. Ukishazichukua zile kindu zako, insha Allah, kaa sehemu, kuwa na udhu wako vizuri, anza astaghfirullah zako kama kawaida, astaghfirullah, astaghfirullah, astaghfirullah. Mswalie nenda la ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah mara zako 100 100, mswalie mtume wala mara 100. Kisha anza kuweka nia yako, ya Rabbi, nataka kufanya hii dua kwa ajili ya kujifungua mambo yangu, kufungua vifungo, nifungue riski, nipate kazi, wengine nipate watoto, wengine nipate safari. Ndio kana washangaa mtu kila akipanga jambo hapa ndio la mwingine anataka kusema bana nimeitwa, kuna kazi nchi fulani au kuna kazi sehemu fulani, mkoa fulani, kijiji fulani, basi unakuta kuna uzito. Sasa nini ufanye? Chukua hizo kindu zako au kamba zako, zifunge fundo 11. Kisha anza kusoma bismillahir rahmanir rahim. Unasoma suratil Falaq aya kwanza ile, qul a'udhu birabbil falaq. Kisha unafungua moja, yani unasoma aya moja, unaweka nia, ya Rabbi, nakuomba unifungulie kila kifungo katika mwili wangu. Unafungua, unatupa mbele. Min sharri ma khalaqa, unaipuliza kidogo ile, unaifungua, unaweka nia yako, ya Rabbi, naomba unifungulie kila aina ya kifungo. Unafungua, unatupa mbele. Wa min sharri ghasiqin idha waqab, unapuliza kidogo, unaweka nia yako, ya Rabbi, naomba unifungulie kila aina kifungo, niwe safi kama nilivyozaliwa. Basi unafungua, utasoma hiyo Suratul Falaq yote, utafungua vifungo yani hizo kama 5. Kisha unakuja kusoma tena Qul bin Nas, bismillahir rahmanir rahim, ukifungue qul a'udhu birabbin nas, unafungua malikin nas, unafungua ilahi nas, kama kawaida, wapuliza, waekania, unafungua mpaka minal jinnati wan nas. Ndugu yangu, fanya hii dua, fanya hii funguo hata popote au hata leo, utaona miujiza yake Allah. Kama watu walikusahau utakuta wanakukumbuka. Kama watu walikuwa wanakuchukia, labda ulipewa kifungo cha chuki, basi watu watakupenda. Kama ulikuwa wewe upati kazi, basi insha Allah watu kazi utapata. Kama ulikuwa hivi na hivi, kama utakuwa unamfanyia mtu hii dua, amwambie akae mbele yako, kisha wewe unasomea, kisha unamwekea pale mdomoni kwake, unamwambia puliza, wewe unamwekea ni ya Rabbi, nakuomba umfungue huyu mtu, kila aina kifungo, awe salama, awe msafi, awe mweupe kama alivyozaliwa kwa mama yake. Basi unafungua kwa uwezo wake Allah Subhanahu wa Ta'ala.
Ndugu zangu, hii ni Nadua Online TV na mimi ni Maalim Libuka. Unaweza ukanifuatilia katika YouTube hapa inshallah, lakini katika grupu langu la WhatsApp, hata Facebook natumia hivyo hivyo Maalim Libuka, ila YouTube hapa natumia Nadua Online TV. Mimi mwenyewe naitwa Maalim Libuka Professional. Sasa unaweza kuwasiliana na mimi kupitia namba zangu za simu inshallah kwa 0655955594. Una swali, una ushauri, una maoni mbalimbali, wasiliana kwa namba hizo. Unaweza ukapata vitabu vyangu pale Mbagala Zakhem, hata kwa njia ya PDF, kwa popote ulipo duniani. Wasiliana na mimi kwa hizo namba. Kama uko nje ya Tanzania, unaweza kuwasiliana kwa WhatsApp kwa kwanza +2556559555594. Hizi ndio namba zangu inshallah, kokote pale unaweza ukanipata. Swali, ushauri, maoni, unaweza kuwasiliana na mimi. Lakini hii njia umejifungua, lakini unatamani sasa kuondosha na vinuksi, kusafisha nyota zako, kuwa salama kabisa. Iandike hiyo Surati Faraki, Surati Nasi na Surati Ikhlasi, mwekee kwenye maji, tumia kunywa kidogo kutwa mara tatu na kujipaka asubuhi na usiku. Ukiweza kuweka na maji ya marashi humo itakuwa mzuri zaidi, ukaweka kidogo na karafu maiti na ile habati nuksi yenyewe unaiweka humo, unatumia kidogo, kunywa kidogo kidogo, unatumia kujipakaa mwili nzima. Insha Allah taala unaweza kuipata. Ndugu zangu, hivi vitabu kwa sasa unavyopata kimoja kwa 20,000 insha Allah, lakini kwa wewe uliyekuwa unahitaji vitabu vingi kwa pamoja, unaweza kutoa 100,000 nikakugawa vitabu 8 ama vitabu 12 kwa 150,000 kwa hela ya Tanzania. Asalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.